Bwana Yesu asifiwe. Kuna kulala kwa utu wa ndani, kuna kufa pia kwa mtu wa ndani. Huyo roho akifa, kinachomuua ni dhambi. Kinachomuua ni dhambi. Anasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo hili nataka kuamsha waliolala, utu wa ndani. Angalia kitabu kile cha Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Utachukua mimi sana, sawa? Huko utakuwa unaenda mara moja moja tu, sababu lengo langu ni kutuma mahubiri haya. Naomba mtu mmoja anisomee
Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa ajili ya hiyo kweli ikaa ndani yetu, nayo
Waraka wa pili wa Yohana, si ndio? Sura ya kwanza mstari wa pili.
Ndiyo. Kwa ajili ya hiyo kweli.
Hebu kwenda ukaona Mungu huyo anakufanikisha katika utu wa nje, hali utu wa ndani anausahau. Huyo sio Mungu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Cha kwanza ambacho tunatakiwa tukijue, utu wa ndani unakula, na chakula cha mtu wa ndani ni neno la Mungu. Utu wa ndani unakula, unavaa, unaoga, na maji ya mtu wa ndani ni maombi. Ukiwa mtu wa maombi, mtu wa ndani hautakuwa na kiu. Ukiwa mtu wa kusoma neno, mtu wa ndani hatakuwa na njaa. Hivyo ninatoa wito wote ambaye unataka kukua, soma Biblia na vitabu mbalimbali ambavyo Roho wa Mungu atakupa kuvisoma, vinavyofanana na imani ya Kipentekoste ya ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi. Soma sana, vitakuongezea hekima na maarifa, vitamshibisha mtu wa ndani. Unapoona mtu anakosa cha kuhubiri, si kwa sababu Mungu hataki kumtumia, ana njaa huyu mtu, hana cha kuwalisha watu. Ukiona mtu akisimama unashiba, ana hazina ndani yake, anakula neno, anakula maombi. Maombi bila neno hayatoshi, ni sawa na kunywa maji bila chakula. Na neno bila maombi haitoshi, ni sawa na kula chakula bila maji. Kwa hiyo mtu wa ndani anakula. Kama tutaamua kuamka mwaka huu 2025, watu wametabiri mema mengi sana, na mimi niko nao. Kama wametumwa na Mungu kutabiri hayo mema, amen. Lakini na kuomba, anza kumlisha mtu wa ndani. Wapendwa, mtu wa ndani akishiba, magonjwa kwako yanatoweka. Unaona, ukishika Biblia unasinzia, sijui unaota ndoto chafu, sijui una shida yoyote ambayo ulionayo. Anza leo kulisha mtu wa ndani. Nisikilizeni, hata usipoomba mavazi Mungu atakuvika. Hata usipoomba chakula Mungu atakulisha. Maana utafanikiwa kakadiri roho yako ifanikiwavyo. Tumekuwa ni watu wa kuomba mikate sana kwa Mungu. Mungu anatushangaa kwa sababu kazi ya mikate ni ya Mungu, sio ya sisi. Sisi kazi yetu kubwa ni kumuomba Mungu atutie nguvu kufanya kazi yake. Yeye ana haki, sisi tuna haki ya kulishwa pale tunapokuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Binti hata ajengwe kwa maneno 1000, kama yeye mwenyewe hana muda wa kusoma neno, lazima ataharibikiwa. Kama hana muda wa kuomba, lazima ataharibikiwa. Atakachokifanya, akikosa wa kumshika maziwa atajichua. Kijana akikosa neno, mtie moyo unavyoweza. Akikosa wa kumshika maziwa atajichua. Kanisa la leo vijana wengi ni wapumbavu, ni wahuni, ni wachafu sana. Wanatiwa moyo kanisani, ni wachafu, wanajichua.
Wanafanya vitu vya ovyo vingi sana, lakini wamekosa utu wa ndani. Unanyonyeka, umekonda, hauna stamina ya kuvumilia. Mtu wa ndani asipokula, wewe umewahi kufunga tatu kavu, unasikiaje miguu inavyoitika? Unaonaje kizunguzungu kinavyogusa? Hata upepo mdogo utakuangusha chini. Ndivyo ilivyo, mtu wa ndani asipokula na kunywa ananyonyoleka. Hata jaribu kidogo litakuangusha. Hebu tuende kidogo mbele kidogo, tuangalie Wakorintho wa pili, wala usichoke, sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18. Angalia hapo pia utaona neno la Mungu litakupa maarifa makubwa ya kutembea nayo.
Wetu wa ndani unafanywa upya kila siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda na ya kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ndiyo. Na huo ni utu wa ndani. Anasema ijapokuwa miili yetu ina njaa, haivai vizuri, haili vizuri, anasema ijapokuwa inachakaa, bali utu wa ndani unafanya upya siku. Mtu atakayedharau maombi atakuona mshamba. Kuna saa utabarikiwa ndani na nje, na yeye atakuwa mhitaji. Maombi, neno la Mungu ni swala la kuangalia kwa makini. Vitabu vya watumishi wa Mungu walioviandika mbalimbali ni vitu vya kuangalia kwa makini ili roho zetu zifanikiwe. Uje unihoji, hakuna kalama ya maombi. Maombi ni ya kila mtu. Hakuna urahisi wa Mungu. Amepewa neema, yeye anaweza kuomba. Hakuna mwenye neema ya maombi, wala hakuna mwenye neema ya mifungo. Ni mapambano. Nini? Yesu asema leo mimi sili. Mimi nitakula asubuhi, nitakula asubuhi. Kwa hiyo ni mapambano. Asikwambie mtu yoyote akakudanganya kwamba fulani yeye amepata neema na uwezo wa kuomba. Hakuna hata uwezo wa kuomba. Ni vita, ni mapambano. Ni kuamua ndani kwamba nimesema nitaanguka chini, nitasimama tena, lakini sikai chini mpaka nione Bwana amesema neno. Mtu anasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapambano. Asikudanganye mtu kwamba ni karama. Hakuna karama ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefunguliwa. Kuna aliyekuwa akibeba mimba zinaporomoka, kuna aliyekuwa na ukimwi, kuna mama alikuwa analala kwenye nyumba usiku, anasikia vitu vinatembea kabisa cha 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 cha. Asubuhi debe la unga, debe la mchele anakuta liko logo. Eti panya, eti hao panya wanaweka kwenye mashavu, wanaenda kutupa porini. Natamani tuamke wapendwa. Mimi sikuitwa hivi, sikuitwa kuchunga watu wakae tu. Mimi sio mwanadini wapendwa. Usifurahie hali hii. Ni swala la kuamka, ni swala la kupambana, ni swala la kufunga, ni swala la kukesha. Utu wa ndani ukishiba, Roho wa Mungu atapiga kelele. Upende usipende, Roho wa Mungu atakwambia fulani namtaka. Jibaraguze unavyoweza, utu wa ndani ukishiba, Mungu atapiga kelele, nimesema fulani namtaka, anihudumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la ajabu kuwa na wamama wasiojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Humu hatuna sifa ya mwanakwaya kubebeshwa mimba. Hatuna sifa. Unaona huo mlango ukiugusha uko wazi. Hatuna sifa ya kufunga ofisi tutaibiwa. Tunachaji simu, tunaacha. Yaani tuko huru. Mnanielewa? Siku moja ufumbe macho yako. Useme leo macho yangu yamepumzika kuona. Uone jioni itafika ukiwa kwenye hali gani. Swala la kumtafuta Mungu ni swala kama mtu ambaye fungua macho. Ni kila siku utapaswa uone. Hakuna siku ambayo utapaswa usipumue. Swala la kumtafuta Mungu ni swala la kupumua. Ni every day. Kila siku swala la kumtafuta Mungu sio ombi. Siku moja useme mimi bwana nimechoka kupumua. Nataka leo nisipumue. Uone kitatokea nini. Ndio sawa na Mungu. Huwezi ukachoka kumtafuta Mungu. Sijafunga nimefunga. Siku nimefunga nitaomba. Sijafunga nitaomba. Nimepata neema ya saa moja mawili. Sasa mwenzangu na mimi huko humu ndani nimevunja. Hapa hamna cha kuvunja. Roho Mtakatifu yuko anatuandaa kwa kunyakuwa. Roho Mtakatifu anakuandaaje? Ni watu kwa watu, kadri unavyozidi kujengana ndio Roho Mtakatifu yuko anaandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona kanisa mpya la maombi. Uwe wa zamani, uwe wa sasa hivi, midhali hujafa, umenikuta mimi kuwa mchungaji, nataka umalize vema. Hii madhabahu itakutoa nje. Kwanza utashangaa umetoka. Hii madhabahu ina Mungu kabisa, haina rushwa. Sasa tutembee. Sawa wapendwa? Ukitoka hapa tunaenda kula, tunalala saa 2 saa 3 ile amka. Omba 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 omba. Ukilala usiku amka. Sio swala la kunyamaza, kwa sababu utu wa ndani unakula. Mimi nimeendelea kusema mengi, lakini naona wapendwa, tena maandiko mazuri mazuri nimeandaa. Si ukasomee tu nyumbani au ushachoka tayari? Ukasomee nyumbani, sio? Maana siwezi kuendelea, muda wangu umeisha. Naomba ukasomee nyumbani. Waraka wa pili wa Wakorintho 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Waefeso 3:16, Galatia 5:13-18, Yohana 4:24. Hayo ni maneno ambayo ninarudia kwa mara nyingine. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Usiache, iko thawabu kubwa, kwa sababu kinachozeeka ni mwili. Roho iko fresh, roho inafanya kazi, hakuna mapumziko. Hawa wachungaji wanaosema eti wanastaafu, jamani, zile ni kazi kama kazi za dunia. Huduma ya Mungu hustaafu wala usomi chuo. Hata ukienda chuo unaenda kuongeza maarifa, so unaenda kupata huduma. Huduma haitokani na chuo. Huduma haitokani na chuo. Huduma ni kitu fresh kinatoka kwa Mungu. Huku duniani unaenda kuongeza maarifa vyuoni, vitabu ya watu, soma sana, unaongeza maarifa. Na ile huduma haiondoki hadi umelala katika Bwana. Mtu anakuambia amestaafu kuhubiri, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku nyingine rusha rusha. Unaelewa? Umehubiri sana sana, lakini kwa sasa hivi unatoka tu kwenye ile nyumba ya jirani. Bodi, naendeleaje humu ndani? Mathayo 16:4. Wakikupa hizo kibali. Afu nawaombea. Unaondoka. Akiokoka mtu haya. Usiache ukasema nimezeeka. Hakunaga mzee. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Wala hakuna mzee. Hivi ninavyopiga kelele, utashangaa kumbe nilikuwa namuona ni kitu, kumbe alikuwa roho wa Mungu. Sababu nguvu ya maombi ikiongezeka, ni rahisi kuona mapungufu ya watu. Ndio neema ya Grace. Simama. Umeona huyu? Alikuwa anaitwa Swaibati. Na Swaibati kweli. Sio Swai chuma, Swaibati kweli. Alo. Kameomba ile siku ya kwanza. Saa imefika kama saa 4, kakaegemea pale kwenye spika kakalala. Nikakwambia, "Wewe Grace, acha uvivu." Kakaamka. Alo. Jamani, kanisa liko hai. Kama kanisa liko hai, mtu anakaa miaka zaidi ya 10. Umesikia? Hata kujua kwamba kuna neno gani kwenye Biblia bado. Leo tunapoona mwaka mmoja mtu ameshaamka, mwaka mmoja mtu ameamka, utambue hii madhabahu ina Mungu, ina moto wa Mungu, inalea watu wa Mungu. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Wapendwa, ninawashuhudia, maamuzi yatakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wako amepitia changamoto, sio swala la kujiaibisha, anakuambia upate kukomaa. Mimi changamoto ya kula, watu wanafunga, mimi najiiba. Changamoto ya wanawake, mimi nimepita. Lakini cha ajabu, so hiyo yenyewe ya kutubu hivyo hadi nalia, ni ile inafanya hivi jicho. Mimi nimeokoka 2013, nimeoa 2010 na ngapi? 19. Si ndio? 19 mwanzoni. Sijalala na mwanamke. Nimeshadhulumiwa hela kwa kuwa imewekwa kwenye maziwa. Chukua hii hapa. Niliacha. Nimeshapasuliwa mlango. Mlango unasukumwa aingie kahaba. Nimeshawashuhudia hapa. Sijawahi kulala na mwanamke. Vipawa vimeanza kutoka. Mimi sijaoa, naona maono. Mimi sijaoa, naona wazee, naona vijana, naona maono, naona malaika, naona mapepo. Huyu pepo limetoka. Sijaoa. Nasikia lugha mtu ananena, bwana kesho bwana, nasema Mungu hapo Anasema hivi, anasema hivi, hapo sio Mungu, ni yeye. Sijaoa, lakini bidii hiyo ya aibu niliyokalishwa hapa ndio iliyotokeza hivi vipawa, vikaja kutokea vipawa vya ajabu. Sijaoa mimi, ukinena nasikia, sijaoa. Tashangaa sana mjinga aniambie hakuna wokovu kama hujaoa. Takushangaa, niko hapa 2013, Mungu shahidi. 2019, miaka mingapi? 6. Mimi sijawahi hii Dar es Salaam na watu wote wanapojiuza hapo nyuma wanajiuza na pajua, sijui Buguruni wanaojiuza, mimi nawajua, sijawahi kuingia dangulo la kuuza. Mimi nimeshawahi kuletewa mabinti ndani, wanafunga mlango, wanasema huyo hapo tena bado mbichi. Ni swala la kumfukuza. Ashaingia mama ananiambia na mapepo akakaa uchi. Nilikimbia naenda kumuita Rafaeli. Wapi? Kiwalani. Aje tuombe naye, maana siwezi kuomba mwenyewe, kuna mwanamke. Kumbe anani enjoy. Ha, dogo wa wiki bwana, hamna kitu humo. Navumilia. Sijawahi kulala na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Utu wa ndani ukishiba, tamaa inakufa. Utu wa ndani ukishiba, uongo unakufa. Utu wa ndani ukishiba, kiburi kinakufa. Utu wa ndani ukishiba, hasira inakufa. Ukiona magomvi hayaishi, utu wa ndani haujashiba neno. Ukishiba neno, utu wa ndani, ngumi hii, ngumi hii, hii ngumi hivi, au neno hivi, neno zito hivi, kulitoa hivi ni zito sana, hutaweza. Hutaweza. Na ukilitoa utatubu usiku mzima. Utaona kama umetenda dhambi kuu. Mimi niliangalia hivi, nilitubu hapa kwa machozi. Sio swala la kugusa hata mwanamke. Kila siku nasema hapa. Niliwahi kuingia kwenye gari, niliacha nauli. Ile gari kuna wanawake huku, kuna wanawake. Sasa nimeshika hivi mwanamke huku. Sasa nikigeukia huku maziwa, huku maziwa, niliacha nauli. Utakushangaa ukisema ni unamtafuta mwenyewe mwanamke mpaka unamuona, unampigia, unaanza kumtongoza humu ndani, takufukuza. Hata mbwa ana nafuu kabisa, na usipotoka utalaaniwa maisha yako yote. Ni swala ambalo tumejaribiwa. Mchungaji Ben nilikuwa nawaambieni hapa juzi, amelala anaamka, mwanamke yuko hapa pembeni, kumbe ameingia taratibu akabana, akavua nguo zote akaanika hapo, akalala. Anaamka, si ndo anyage, akamwamsha, vaa nguo zako uondoke. Wewe bwana, vaa nguo zako uondoke. Yaani wewe nimekwambia, kumbe sio masiara. Ndio anavaa chupi, anavaa chupi. Anainama. Inama, inuka, utatoka. Alo, alimswaga. Sasa unamtafuta kahaba. Watu wamelala na kahaba wamewafukuza. Unaona sura hii? Unaona ilivyo mbaya? Nimetongozwa sana. Tegeta mimi, yule mwanamke ananing'ang'ania. Tutaenda wote. Nikamwambia mimi siwezi kwenda na wewe, hata mgomba una nafuu, angalia kwanza ulivyo. Mwanaume sio mwanaume, mwanamke sio mwanamke. Lengo aniache aondoke. Miguu imepinda kama kaitaba. Au angalia ulivyopinda. Niko tu. Toka. Kweli unafanya hivi. Ondoka, nimekwambia. Unaenda wote wapi wewe? Hata nguruwe ina nafuu. Kwanza unanuka. Anaondoka. So uongo. Yule pale nimekuta mnadani. Wanawake ni wengi sana, mabinti wanakuja wananunua pale vitu, wanakulembulia lembulia, naomba akabule, naomba akabule, tutapeana, toka. Yule pale sijawahi mimi mnadani nimeingia mpaka natoka, nimetoka na Sostenes. Umeelewa? Sikutoka na uzinzi wala uasherati, nimetoka na nani? Na Sostenes. Nimeingia mnadani, nimetoka na Sostenes anaokoka. Mimi sikutoka na dhambi mimi. Lakini muulize yule pale, majaribu yaliyoko mule sio ya kutongoza, ya kutongozwa. Umenielewa wapendwa?